Kubadilika leo, wamecheza kwa kuelewana, wamemlinda sana golikipa. Kwa hiyo ukiangalia kikosi kilichoanza leo sio kikosi ambacho tunachokitarajia, kama kina Mzize, umeona kina nani, kina Mohamed Hussein Tshabalala, kina Kapombe, wote wamekaa nje. Unajua ukikosa timu yani inayocheza 11, unakosa wachezaji watatu wanaoanza, umeona ni lazima ibadilishe mfumo wa kucheza. Kwa hiyo mashabiki kama mashabiki, kusema kweli, hatukufurahi mchezo ambao waliocheza leo Taifa Stars, kwa sababu ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa ni hauna pressure, lakini timu tuliocheza nayo ni low sana, kwa sababu ukiangalia hata ligi yao na ligi yetu ukiangalia ni mbingu na ardhi. Ligi yetu ina wachezaji wakubwa, ligi yetu ina timu kubwa. Kwa hiyo ilikuwa wachezaji ambao waliopewa leo kina Pascal Msindo waonyeshe uwezo. Ukimwangalia forward wetu Saduni, yani ukimwangalia kwenye mechi, kwenye timu za Azam anacheza vizuri, lakini leo hajakupa kitu chochote. Tuna striker ambaye amecheza mechi nne hajafunga hata goli moja. Kwa hiyo bado tuna uhaba wa kwenye kusukuma goli. Kwa hiyo mimi niwaombe tu benchi la ufundi wazidi kuwapa moyo vijana. Pengine inawezekana vijana wengi leo ni mechi yao ya kwanza kucheza, lakini pia umati mkubwa, lakini bado wakicheza wale wajue wanawakilisha watu milioni 60 wa Tanzania. Kwa hiyo waonyeshe ule upambanaji kama wanavyocheza kwenye vilabu vyao. Kusema kweli, timu leo haikupambana. Unaangalia mchezaji waliopambana ni wale wale tu, kina Faisal Salum, kiangalia kina Jobu, kina Baka ndio wachezaji ambao waliopambana, lakini wengi hawakuonyesha kupambana, sijui kwa sababu gani. Kwa hiyo tuna safari ndefu katika soka la wachezaji wetu wa ndani, bado hawaonyeshi kupambana wakivaa jezi ya timu ya taifa, Taifa Stars.
Ilikuwa ni 4-1. Kibu Dennis Prosper Nyota.
Mzize akaikuta akaiweka pabaya.